Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusiana na kutengeneza kizazi chenye kujipendekeza na kuficha ukweli mara baada ya mahojiano maalum na Clouds FM kupitia kipindi cha Power Breakfast. Sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekisema John Heche, amesema tumetengeneza jamii ambacho na kasirika sana, kizazi ambacho watu wanaweza kuficha ukweli au kujipendekeza, na imekuwa na nguvu sana. Unapokuwa bungeni, tulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu korosho. Kuna kipindi zao la korosho lilikuwa lipo chini, lakini baadaye likazalisha fedha nyingi sana za kigeni. Sasa ili kukuza lile zao la korosho bungeni, wataleta sheria ambayo ilitunga kitu kinaitwa exports, yani kwa kila kilo moja ambayo tulikuwa tunasafirisha nje ya nchi ilikuwa inakatwa fedha fulani kama ushuru wa usafirishaji wa nje, na korosho inayokwenda nje ili ziwe fedha ziende kwenye utafiti wa kutafuta mbegu nzuri pale kituo cha utafiti TARI iendelee kuwa ni njema pale Mtwara. Tuna kipindi serikali ilikuwa inawapeleka wakulima salfa, kipindi ambacho walikuwa wanavuna korosho. Kwa hiyo wakasema tuwe na export heavy, na fedha zinazotengenezwa serikali haziwezi kuchukuliwa zile pale, kama ni mwezi wa tatu tupeleke mbolea na mahitaji mengine. Mwaka waliofuata uzalishaji ulikuwa mkubwa sana, kama tani 290,000 zilipatikana na takribani bilioni 300 zilipatikana pia. Ile fedha kiongozi aliyekuwa wakati ule alizichukulia akazipeleka sehemu nyingine yeye aliona ni sahihi. Sasa bungeni tulikuwa mjadala kuhusu zile fedha. Zile fedha zilichukuliwa, kuna mbunge mmoja alisapoti kitendo kile kisichofaa dhidi ya wakulima. Kesho yake aliteuliwa kuwa naibu waziri. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza John Heche kuhusiana na hichi ambacho yeye ameona kumekuwa wakitengeneza kizazi cha kujipendekeza na kuficha ukweli. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na kujenga jamii ina watu waongo, wasengenyaji, wanafiki na pia ni wakorofi. Hapa John Heche anafunguka mengi zaidi. Mimi ni Ezekiel Mtewele, usisahau kusubscribe.
Ila unajua tumejenga jamii ya watu ambao wana, of course mimi siwezi kusema kwamba labda ni mimi ni mkweli sana, lakini jamii yetu ina watu wengi waongo, watu wasiopenda kusema ukweli, wasengenyaji, wanafiki wengi kwenye jamii.
Mm.
Unakaa na watu hata kwenye kazi, bungeni pale, mtu anachosema mkiwa kwenye chai tofauti na anachoenda kusema bungeni ndani.
Mm. Mhm.
Kwa wale watu ambao tunasema yale mambo jinsi yalivyo, mara nyingi watu wanatuita wakorofi.
Mm. Kuna
Mnaonekana wakorofi.
Na mkorofi kwa sababu anataka
mm.
udance kwenye tune yao.
Mm.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.